Akasema hivi, mimi nataka nifanye miujiza, tunaenda kwenye maji yanayoporomoka, yale maji mimi nitayastopisha kule alikuwa naenda, nitayarudisha yapande yashuke kule alikuwa yanakotoka. Babu naye akamwambia, na mimi nitatengeleza mwewe, nitaenda kuchukua ng'ombe wa yule mwewe ataenda kuchukua ng'ombe wako aliye mkubwa kabisa. Kama uliwahi kuisikia hiyo story ama kama hujawahi kuisikia story hiyo, ni bahati yako mbaya, lakini ilitokea na ilitangazika. Wakati huo sasa mimi ninaenda kutawazwa kuwa sasa mheshimiwa ama tuseme mtu mkubwa katika washirikina. Nikachukua kile kimwanga kale kakibuyu nikatikisa, ikatoka nani, zikatoka miti ambayo imechongwa kama mpigi mbili. Akasema ikamate kwa mikono miwili, nikaikamata. Akasema ninaomba na nisema hivi, naomba we kimwanga, hizi pigi zako ni nafsi zilio hai, watoke ndege ambao wanaitwa mwewe wanaokamata kuku. Halafu akishatoka nitawaelekeza kitu cha kwenda kufanya. Yaani nilipozungumza hivyo kufika mwisho, mkono ulijifumbua ghafla. Tayari zikatoka nani, akatoka mwewe mmoja ambaye anayekamataga kuku, yule ndege anayeshikaga vifaranga vya kuku, akaanza kuzunguka hewani. Yule mzee akasimama akasema, oho, mmeshaniwahi. Kwa hiyo sasa nyie mnaanza, mimi nitamalizia. Najua hata niweza huyu kijana. Mimi nikamwambia lazima nitakuweza. Nikamwambia babu, kwa hiyo kinachofuata? Akasema mimi yote nimekuachia. Si unaona zizi la ng'ombe ile hapo? Ni wewe mwenyewe utakachoamua. Ukitaka ng'ombe mdogo, ukitaka ndama, ukitaka ng'ombe mkubwa, ni wewe mwenyewe. Nikasema wewe mwewe, nimekutengeleza mimi. Ninaomba kuanzia sasa nenda kanichukulie ng'ombe ambaye ni mkubwa anayemtegemea. Na mwewe yule alikuwa na akili, aliondoka akaenda akachagua tena ng'ombe wa tambiko la kwake ambaye alikuwa anategemea kama vile Mungu wake. Akachukuliwa yule ng'ombe, akanyakuliwa, akaenda naye yule mwewe juu. Alipokaa kule juu kama masaa nani, kama dakika kama 5, baada ya dakika 5 ikaanza kuanguka mifupa. Msikilizaji, hebu sikiliza, mwewe anachukua ng'ombe mkubwa, anabebwa na kama vile kuku, anaanza kushambuliwa kule. Unajua nini kilichokuwa kinakula kule? Maana yake mifupa iliyokuwa inadondoka ni mifupa ambaye haina nyama. Ngozi ilidondoka yani haina nyama, maana yake ni ngozi tu. Yakaanza kuanguka mafuvu. Yule mzee akitembea hatua 5 naanguka mbele yake fuvu la kichwa. Kitembea tembea mgongo naanguka na mbavu, nyama zote zimekongolewa. Haya, miguu zote nyama zimeshafanyaje? Zimekongolewa. Yule mzee baada ya kuona hilo tukio alikimbia mpaka ndani, akasema ninaomba mnisamehe. Babu akaniambia Dore,